Ni nini kwa kiumbe hai? Damu maana yake ni tishu iliyoko katika hali ya kimiminika katika mwili. Yaani tishu, usiseme ile tishu ya kujifuta majasho. Tishu ni mkusanyiko wa kimiminika, maana damu inamiminika. Sasa kwa hiyo zile tishu ni ndogo ndogo sana, zimewekwa sehemu moja zikatengeneza kitu kinachoitwa damu, na damu yenyewe inamiminika, yani inatenda kazi, ni hai. Amina, eh? Kwa hiyo damu hii ina nguvu. Ili iwe na nguvu ya kutenda kazi, lazima iambatane na nguvu ambayo tumesema nguvu ya damu. Tusiweke kwanza hii Yesu, nguvu ya damu. Kwa hiyo damu yenyewe haiwezi kutenda kazi, lazima kuwe na nguvu. Kwa hiyo hivi vitu ni pacha na vinatenda kazi kwa pamoja. Amina, eh? Tishu maana yake ni mkusanyiko wa seli zaidi ya moja. Seli ni nini? Seli ni chembe hai ndani ya mwanadamu, ndani ya kiumbe hai yoyote anayetumia damu. Kwa hiyo hizi zinashikana, zinakuwa katika hali ya uhai, na ndio maana ukimwi hauwezi kuisha kirahisi. Wanachokifanya, wanatuma dawa kufificha, maana wale wadudu wameingia kwenye chembe hai. Kwa hiyo ukitaka kuua ukimwi, muue mwanadamu, yaani muue mtu, maana ule uhai uko ndani ya hizi tishu. Yaani uhai wetu unatokana na huu mkusanyiko wa hivi vitu. Amina. Sasa kwa vitu hivi vina nguvu kiuhalisia. Tishu hizi na hii damu na hii nguvu zinaleta maana kwa mwanadamu. Tunaona kabisa, tunasikiaga maneno wanasemaga watu kwamba damu yetu sisi haipotei. Yaani endapo bahati mbaya mtaani kwenu pale kuna mtoto kazaliwa hapo hamjapewa taarifa, mkimuona tu, hapana, damu yetu sisi haipotei. Yule mtoto bora anafanana na ukoo wetu. Ni hizi tishu, ni huu mkusanyiko, ni hizi tishu. Tukisema hizi tishu zinasababisha, zinabeba sifa fulani kizazi hata kizazi. Zina nguvu ya kubeba historia ya ukoo fulani na kupeleka polepole ili uelewe hichi ninachokisema ni nini. Kwa hiyo hizi chembe hai ndani yangu, kwa mfano mimi ikatokea kwamba babangu angenikataa, angeitwa, ingetolewa damu yangu na damu yake, zitapatana. Ndio ile sifa iliyoko ndani ya damu, ile tishu ninayosema. Amina. Kwa hiyo hivi sababisho haya yanasababisha kizazi hata kizazi. Endapo katika ukoo wenu palikuwaga na albino, wala wewe haujui, mwisho wa siku albino unaweza ukamzaa wewe, ukafuatilia ukakuta kuna mtu alizaliwaga huko ni albino. Amina. Naongea kwa habari ya nguvu ya damu. Kwa hiyo sifa za damu ni kubwa, zinasababisha leo hii tunaishi ndani ya mtiririko ule ule wa damu, na ukukwepa hii ni ngumu kwa akili za kibinadamu, kwa sababu kwa mfano kama sisi hapa tuwafupi wote, baba ile ni spirit iko ndani inachemka, yaani usije ukaugusa ukoo fulani itakuja kwako. Amina. Hata hapa Makanya kuna ukoo haupigwi ovyo, hata kama wana makosa watainuka wote, watakufuata wewe. Ile ni spirit ambayo iko ndani, ni damu inayofanya kazi na ni ngumu kuikwepa. Kwa hiyo ninaweza nikaokoka mimi, lakini vikawa kuna vipatiko fulani ambavyo bado vinanishikilia. Naweza nikasema nimeokoka na nikatoa sadaka na nikaenda vizuri, lakini kwa sababu damu yangu inanidai nini mimi, damu yangu inadai nini, Maanisha, ukumbuke ni damu tunaiongelea, ina nguvu ya namna gani? Mapatanisho yoyote yalikuwa yanaendelea kwenye koo zetu, walikuwa wanaungamanishwa na damu. Hata kuna kule tu urafiki wa wazazi fulani, koo fulani na koo fulani, ili ule urafiki uendeleze, anakata kwake, anakata na kwake, ili waunganishe, na kuna maneno ambayo wanayasema. Kwa hiyo kuna muungamanisho unaoendelea. Damu imesababisha leo hii tupo hivi tulivyo. Unaweza ukawa umeokoka na una tabia labda unataka usimame kiimani, lakini kwa sababu damu inakudai, hakuna kwetu aliyeokoka, hakuna kwetu mchungaji, hakuna kwetu mtu mwenye tabia kama hizi, automatic tu ile hamu ya kumtafuta Mungu inakufa. Kwa hiyo unakuwa mtu wa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Haupendi unafanya, ni ile nguvu iliyoko ndani ya damu. Naomba ninaposema hivi, endelea kutafakari maisha yenu, maana somo la ukombozi, ili upate ukombozi lazima uwe mtu wa utafiti, lazima uangalie na kule unapotaka kwenda na unapotoka. Kuna vitu vingine haviwezi kutoka kwa kuomba tu, lazima tujue nguvu kwa yule mdhamini ambaye ni Yesu. Kwanza ni muamini Yesu, sio kumwamini tu, na nimtumie na niingize ile damu ya Yesu katika kazi. Mfano, ninaumwa malaria, nimeenda kwenye duka la dawa, nikainunua dawa yangu nikaiweka kwenye meza, nisiinywe, niamini tu kwamba nimepona. Sio kweli. Nitapona pale nitakapo kwanza nimeamini. Kwanza nitaenda kwa hospitali, dokta ataniambia tumia dawa hii, kwa sababu amesema dokta. Kinachotangulia ni kuamini kabla sijapewa dawa. Naamini kabisa dawa alizonipa zina uwezekano mkubwa wa kuniponya mimi. Kwa hiyo nitachukua ile dawa nitainywa, lakini kilichotangulia ni uaminifu. Amina, eh? Kilichotangulia ni uaminifu. Kwa hiyo dawa kama dawa haiwezi kutenda kama sijaiamini. Kwa hiyo kitakachoenda kuponya ni ule uaminifu kwa ile dawa. Ili ujue kabisa ni kweli. Kuna mwingine akiumwa mafua